اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sadiqul amin. Ya mashara al-ikhwa, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Vipenzi watukufu, wafuatiliaji wa Maalim Shabani kokote pale mlipo, nikiwaamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, kwamba ama liyaumu, ama siku ya leo, nipo katika kukupa kisa kimoja. Hichi kisa kilitokea mnamo miaka ya 90 huko, kisa cha kweli ambacho kimetokea. Mimi na wewe leo twahadithiana kisa hiki, tupate mazingatio na tupate kuwa na yakini na vile vitu ambavyo ametufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Yani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anapotufundisha ilmu ya sampuli yoyote, katika ilmu hiyo atakayotufundisha ni mambo mawili. Aidha anatuhadharisha kunako moto wa Jahannam, tuepuke nao, na huo moto upo kweli wala sio utani. Aidha anatuelimisha kunako maisha yetu ya dunia haya, tutafaidika nayo na wala sio utani, tutanufaika kweli. Hivi ndivyo ilivyo na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kwa namna ambavyo alivyomteremshia mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani, kwamba yale yote aliyompa hakuna jambo ambalo huwa linaenda kombo, limekuja tu lenyewe lenyewe tu, kwamba kwa ajili ya kufurahisha watu wa dunia wafurahike, au kuwapumbaza au kuwaliwaza. Hasha wakalla. Lolote alilolifundisha Allah, lolote alilolisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia kinywa cha mtume, basi kitu hicho aidha mtu kama akionywa akikifua cha kuonyeka, kama ni kitu cha hatari, basi hatari yake inaweza ikaanza hapa hapa duniani na atasubiria hatari kubwa siku ya Kiyama. Na kama ni kitu cha kheri, basi kheri hiyo itaanza hapa hapa duniani na atasubiria kheri kubwa siku ya Kiyama. Kwa mfano, mtu anaposoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano ndo kunako hichi kisa chetu nataka nikielezee kilichotokea miaka hiyo. Nilishai kukihadithia hichi kisa, lakini ndio yale yale ambayo mimi nawakumbusheni watazamaji na wafuatiliaji wa Maalim Shabani kwamba kunako klipu hizi wanaofuatilia mtu hapa juu tu. Ndio maana kuna baadhi ya watu wamepoteza simu, ana shida ya dua fulani niliifundisha au kisomo fulani nilikifanya, anakupigia simu anakuambia, Maalim, nitaka dua fulani fulani ulisoma hivi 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 hivi, hebu naomba, kwa sababu mimi na uzoefu na ukumbukumbu na ile dua, najua hii niliisoma ilikuwa kwa vipi, basi nachukua ile dua na search na mfuadia katika WhatsApp yake. Wengi wageni, mara nyingine mtu wa kwanza ndo kaingia kwenye klipu, utaziona tu zile za juu, zile za miaka iliyopita kuziona inakuwa ni ngumu. Lakini ukweli wa mambo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kama nilivyosema kwamba yote aliyoelekeza Allah, basi kheri yake kama ni ya kheri ya akhera basi huanza duniani, na kama ni shari ya akhera basi shari hiyo huanza duniani. Kwa mfano, mtu ambaye anayekunywa pombe, akishakunywa pombe si kana kwamba ataishia tu kudhalilika hapa duniani, la hasha. Ulevi wake anaweza akatukana mbele ya mama mkwe, anaweza akasema lolote lile mbele ya mama mkwewe, mbele ya babake, akamtukana mamake kadha wa kadha. Haitaishilia tu hapo kutoonekana mtu wa maana kwa sababu ni mlevi. Hata siku ya Kiyama Allah atakwenda kumchoma kwa sababu ya dhambi ya ulevi. Umeona hasara yake hiyo? Ndio maana Allah akasema katika Qur'ani, innamal khamru wal maisir Hakika ya pombe na kamale na kufanya ramli yote ni katika matendo ya shetani. Sasa pointi yangu nataka kuizungumza hapa unielewe ndugu mtazamaji. Na ukiifanya hii ni katika shari na kheri hivyo hivyo. Mshanifahamu vizuri eh? Mfano mtu katoa sadaka, basi sadaka kawaida yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humrejeshea mtoaji hapa hapa duniani kabla hajakwenda siku ya Kiyama, na hatimaye kama sadaka ile ataitoa kwa ikhlas, basi atakwenda kukutana nayo siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwekea siku ile ambayo Allah yuwasema katika Qur'ani, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku hiyo itamfaa ile sadaka yake aliyotoa. Si hivyo tu, sadaka hii mtu aliyoitoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema da'u mardakum bisadaqa. Mtu akitoa sadaka huwa anatibia maradhi yake. Kama mtu yuaumwa akitoa sadaka, Allah humpa afya. Sasa kisa hichi ninachotaka kukihadithia ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kulikuwa na bwana mmoja. Huyo bwana alikuwepo katika hiyo miaka hiyo, ndo nasema miaka ya 90 hiyo. Bwana huyo alikuwepo akisafiri. Unajua zamani watu walikuwa wakisafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wakitumia sana usafiri wa mguu sana. Ni sasa hivi tu dunia imeenda kisasa zaidi, mtu hapa na pale gari, hapa na pale daladala, hapa na pale hivi. Lakini zamani asilimia kubwa, asilimia 80 watu wakisafiri kilomita nyingi sana kwa kwenda kwa mguu. Sasa huyu bwana alisafiri akitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, semekanavyo alikitokea katika mji huu wa Dar es Salaam akielekea maeneo ya kusini huko. Sasa alipofika sehemu moja, jua lilizama. Lilipozama jua, kwa wale ambao wanaofuatilia Maalim Shabani chekesha ni sawa kukihadithia huko nyuma. Jua lilipozama, yule bwana akaenda kuomba hifadha kwa bwana mmoja. Akaenda akagonga hodi, akaelezea, jamani, mimi ni msafiri. Na zamani alhamdulillah, Mwenyezi Mungu watu wa zamani aliwapa baraka. Zamani kulikuwa hakuna mambo ya hovyo hovyo, yani kama sasa hivi. Sasa hivi mtu mgeni akija tu, kwanza jambo la kwanza uende kwa mjumbe akajitambulishe, uende hata kwa mwenyekiti, bwana mgeni huyu namchukua. Ikiwezekana uende hata polisi pia ukamripoti, bwana mgeni huyu nipo naye, naomba atoe maelezo yake, lakini mimi nitakuwa naye. Mshanifahamu uzuri eh? Lakini zamani kwa sababu dunia ilikuwa ilikopo imetapaka amani, hakuna mambo hayo yalikuwa hayapo. Mtu ukifika sehemu, mimi bana mgeni kutokea sehemu fulani na shida moja mbili tatu, basi unapata hifadha. Huyu bwana alipata hifadha pale katika ule mji subhanallah, akakaribishwa na yule mzee na mashallah Mwenyezi Mungu alimjalia yule mzee, alimfanyia ikramu huyu bwana nzuri tu, chakula, malazi na kila kitu. Kumbe yule bwana ambaye aliyomkaribisha yule bwana ni mchawi na yuwafahamika katika ule mji kwamba huyu bwana ni sahir. Kipindi amekwenda kusali yule bwana swala ya Isha, watu wakaona sura ngeni pale. Unajua watu wa zamani ni watu wa hekima sana. Kusalimiana na nini, jamaa akatoa taarufu pale kwamba mimi jamani ni msafiri lakini nimefikia kwa mtu fulani. Basi watu wa mji ule wakasema, wameshindwa kumwambia bana yule mtu uliofikia ni sahir, kwa sababu anaweza kwenda kusema bwana wewe kumbe ni sahiri, nimeambiwa na mtu fulani fulani na watu fulani kule, wewe ni mtu sahir. Watu wakasema haya, Mungu akufanyie wepesi, kesho uamke safari yako kwa salama ili uamke salama ili uendelee na safari yako. Basi yule bwana kilichotokea ikabidi yule aende kulala, lakini watu wote wakasema yule bwana mawili, akitoka pale na safari yake atatoka na maradhi au atatoka na hali yoyote, kwa sababu yule bwana tunamjua ni sahiri. Imefika muda wa kulala usiku, bwana akatengewa kitanda vizuri, akaenda akalala zake. Alichokifanya yule bwana akasoma zile muadhataini tatu, kul huwallahu mara tatu, akajipangusa mwili mzima. Akasoma kul a'udhu birabbil falaq, akajipangusa mwili mzima. Akasoma kul a'udhu birabbin nas, akajipangusa mwili mzima kama vile alivyoeleza Mtume. Akatandika mafirashi yake pale, kitanda chake, godoro lake kwa dua. Yule bwana akalala. Imefika usiku mnamo saa 6 saa 7, yule mwenyeji wake sasa ikabidi aende sasa kumjaribu yule bwana. Huyu mgeni niliyokuwa naye ni mtu kama mimi. Unajua masahiri ya wachawi Ili wewe wakuone mtu wa maana na wewe uwe mchawi zaidi uwazidi wao, au wewe mnalingana, ndio anakuona kwamba wewe ni mtu. Lakini kama upo upo tu kawaida, anaweza kusema ah, hana lolote. Yule bwana alichokifanya ikabidi aende kumjaribu kichawi usiku, kutaka kama kumwangia. Alipokwenda mara ya kwanza, yule bwana ikabidi aanze kumkagua, kumwangalia, je, huyu ni mtu kama mimi? Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, bwana yule alikwenda kumjaribu yule bwana na kutaka kujua kwamba je, huyu bwana ni sahir? Je, huyu bwana au ni mchawi kama mimi, au ana kinga yoyote? Hebu ngoja nikatesti. Akaenda kumtesti. Wallahi, alipofika yule bwana kule usiku, akakuta mle ndani kumekatwa vichwa, yani kwamba vichwa vingi vya watu vimekatwa, alafu mtu miili haipo na yule bwana pia hayupo. Yule bwana ikabidi harudi zake. Akasema huyu inaonekana mwamba kama mie huyu. Kilichotokea, yule bwana akaenda akajikoki tena kwa mara ya pili. Akarudi tena yule bwana akakuta kuna msitu, yani chumba kile anaingia kichawi kile anakuta pori. Akasema hapana, huyu bwana huyu itaelekea huyu ni mwamba kweli huyu. Ngoja nikatengeneze kombora langu la mwisho, yani hapa akinizidi hapa basi nitaamini na hichi ni chuma kama mie. Akarudi tena kwa mara ya tatu, akaenda pale. Alipokwenda akamtesti tena, anamfata kichawi yule jamaa amelala, hana habari yule mgeni. Akakuta kuna bahari, chumba kile kile akakuta bahari kubwa. Akasema siendi tena, siendi tena, nakani nikirudi tena mara ya nne naweza nikafa hapa. Huyu si mtu wa kawaida. Palipokucha asubuhi, yule bwana sasa akaenda zake msikitini kusali, akarudi hana alijualo yule bwana. Akatengewa pale chai na nini, akanywa chai vizuri yule bwana. Kilichotokea sasa, anataka kufanya safari kumwaga mwenyeji wake. Yule mwenyeji ikabidi amwite, akamwambia, wewe bwana, hebu samahani kwanza, wewe mwenzangu, zana hizi umezichukulia wapi? Allahu akbar. Anamuuliza yule mgeni, wewe zana hizi umenunulia wapi na kwa nani? Zana gani? Ah bwana, usifanye kama hujui bwana, hebu nieleze bwana, mimi mkubwa mwenzako. Bwana anasema hapana, sina nachokijua. Sema kweli. Ambia bwana, sikiliza, mimi usiku wewe nilikufuata bwana. Mara ya kwanza nilikuja kukutesti nikakuta kitu kadhaa, mara ya pili nikaja kukutesti nikakuta kitu kadhaa, mara ya tatu nikaja kukutesti nikakuta kitu kadhaa. Wewe ina maana ni mwalimu kuliko mie, ndio maana mimi nakwambia ulipoenda kuchukua hizo zana zako, na mimi naomba unielekeze nikaongeze ujuzi zaidi. Bado naonekana mimi bado ni mdogo, japo kwenye kijiji hichi mimi ndo ninatisha, lakini bado naonekana ni mdogo. Yule bwana akamwambia, wallahi thumma wallahi, nakuapia kwa jina la Allah sina zana zozote. Ambaye kilichokupa kinga ile ni nini? Anasema mimi nikimaliza kusali usiku nilisoma dua moja mbili tatu, nilisoma sura hizi kisha nikalala zangu. Watukufu wa Islamu, yule bwana akasema kuanzia leo uchawi wote naenda kuchoma moto, hauna maana yoyote. Ikiwa mimi nina mji huu naogopwa kwa uchawi, nimekuja kwa mtu ambaye hana lolote, hana chochote, ana maneno tu ya Mwenyezi Mungu, nimemshindwa. Ama kweli uchawi si lolote, si chochote mbele ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema nami nifundishe hivyo unavyotaka kufanya wewe. Yule bwana kuanzia pale, yule sahir akawa mcha Mungu, abidi mu'tamad katika mji, akawa ni mcha Mungu mkubwa mpaka watu wakashangaa. Subhanallah. Lakini kilichomsababisha ni hichi kisa cha huyu bwana kulala na udhu na dua. Na dua nyingi nyingine alisoma kul huwallahu mara tatu, kul a'udhu birabbil falaq mara tatu, kul a'udhu birabbin nasi mara tatu. Ndugu mtazamaji, makusudio kukueleza na nikakwambia kwamba jambo lolote analoliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama na jambo lolote analoliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala lina faida na dunia yako, lina faida na akhira yako. Na jambo analokukataza nalo kwa hasara ya duniani, basi hasara yake haishi duniani tu, basi litakuwa na hasara katika dunia yako, litakuwa na hasara siku ile ambayo utakwenda kukutana na Mola wako. Umeona hizi sura amezifundisha sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu atakapoenda kulala asiache kusoma dua hizi. Mtume haikupata kumpita hata siku moja pasina kusoma hizi muadhataini na kul huwallahu na kusoma ayati kursi. Sasa yule bwana alisoma dua zake za kulala akamaliza, akalala zake kama vile alivyofundisha Mtume. Ndio huyu sahir anakuja kumjia, anaona mambo hayo. Ndio na wewe nakufahamisha ndugu yangu katika imani, kuwa kama huyu bwana, muamini Allah na kiamini kitabu cha Allah, Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani kwamba huyu mtume huyu hatamki mambo kwa matamanio tamanio, isipokuwa mambo hayo yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila kuna mambo Allah anayaleta kwa takhafifu na kuna mambo Allah anayaleta kwa uzito. Ule uzito ndo zile faradhi lazima ufanye. Ile takhfifu anayotuletea ndo katika sunna, anatupa sisi choice, yani namna kuchagua, ikhtiyari, yani wenyewe tuchague tufanye. Tukifanya tutapata thawabu zaidi, tutapata kheri zaidi. Tukiwacha lakini Allah atuadhibu kwa kuacha hivyo, lakini kwa kuto kutuadhibu sio ndio itupeleke kuacha. Ametupa tutakhfifu, lakini bado amri iko pale pale. Kwa ajili hiyo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kisa cha huyu bwana ambaye sahir alimwendea huyu bwana aliyesoma muadhataini na dua zile za kulalia, basi Allah subhanahu wa ta'ala alimuonesha mambo ambayo yalipelekea kuacha uchawi na kumrudia Mola wake. Wallahi, kisa hichi kimetokea ni cha kweli, wala si kisa cha maskhara. Ndugu mtazamaji, wewe na mimi tusijidharau. Eti kul wallahu tu usome ndio ikulinde. Acha kujidharau. Maneno ya Allah ni mazito, maneno ya Allah ni mazito, yanatisha. Usijidharau na wala usidharau maneno ya Allah, usidharau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu mpaka hivi leo ninavyozungumza wanatafutwa kutolewa uchawini, kafara kwenye uchawi. Wachawi wenyewe wamesalenda mpaka leo, wanazunguka zunguka, mwisho wanawatia maradhi tu, hawawezi. Yani kana mtu mama yake mchawi, baba yake mchawi, au dada yake ni mchawi, shangazi yake mchawi, anataka amtoe yeye kwenye uchawi, lakini inashindikana wallahi, kwa dua hizi hizi ambazo zinazoonekana hazina maana. Kul huwallahu hii unaoisema kwanza bil falaq hii na ayat kursi hii ndio inayomkinga mpaka leo kutolewa uchawini. Angalia uzito wa Qur'an. Na wewe usijidharau, unapolala lala kwa udhu, soma haya maneno ya Allah, Allah atakulinda. Kwa Allah hakuna mwenyewe, kila mmoja anaweza kujisogeza kwa Allah na akafanikiwa. Kikubwa ni imani ya kweli, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu watu wametofautiana, wanasema daraja hilo halipingiki mpaka siku ya Kiyama. Huyu daraja yake iko hivi, huyu mbele ya Allah iko hivi, hiyo haitofautiani. Na ndio maana hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakitoka kwenda kuomba dua kwa Mtume awaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu daraja ya Mtume haiwezi kufanana na daraja ya masahaba. Ndugu yangu mtazamaji, usidharau maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nitaka nikupe hicho kisa ili na wewe ustafidi. Una kul huwallahu yako, kul binnas yako, usije ukajidharau. Soma, Allah atakupa ulinzi kama huyu bwana alivyokuwa ni sababu ya kumsilimisha msahir kuja kuwa mcha Mungu. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Tuna la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.